Ambia babu yangu siku moja, wakati Mwenyezi Mungu ama Bwana Mkubwa alipokuwa akiumba binadamu, aliumba wakiwa wane tu na wote wamefinyangwa kwa udongo. Alipomaliza akawapa amri kwamba sasa njooni kesho asubuhi ili kila mtu nimtie roho, yani uhai, na nimpe majukumu yake, ndiyo mwende duniani muishi na kuzaana. Wakaondoka. Jogoo kuwika tu akaja binadamu wa kwanza. Akafika kwenye geti akakutana na bawabu la miraba minne limesimama pale. Baada ya kupekuliwa akaruhusiwa kuingia ndani. Akasindikizwa na malaika hadi alipokuwa bwana mkubwa. Akasujudia. Akapewa majukumu yake, akaamba wewe utakwenda upande wa machweo ya jua. Utakuwa na ujuzi wa mambo mbalimbali na hata kujitwika ubwana kwa wenzio. Utaitawala dunia. Kumaliziwa tu akatoka. Akapaa juu, akatua Ulaya. Kwenye geti kuna mwingine anasubiri. Akaruhusiwa na bawabu kuingia ndani. Akasindikizwa pia na malaika. Baada ya kusujudia, akaamba wewe utakwenda upande wa mawio. Utafanana kidogo na yule mwenzako aliondoka. Utakaribia utaalamu wa mambo mengi na utaibuka na ujuzi wa kuitawala dunia kitaaluma. Naye akatoka akaelekea ambako kule leo inaitwa Asia na Mashariki ya Mbali, wa China na Wahindi. Kukawa kuna wengine, mmoja naye anasubiri pale nje. Baada ya kupewa ruksa na bawabu akaingia. Kama kawaida akasindikizwa naye na malaika. Alipomaliza tu kusujudia akaamba wewe utaelekea katika nchi yenye jangwa, lakini iliyojaa utajiri mkubwa wa mafuta. Utatokewa na manabii katika kizazi chako na watu wataanza kujifunza dini kuhusu mimi Mungu. Baada ya kumaliza akaondoka akaelekea ndio sasa inaitwa Arabuni na Mashariki ya Kati. Na ndio kumetokea Nabii Isa bin Maryam na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa zinazidi kwenda, Mwenyezi Mungu haoni mtu akiingia. Akauliza, akaamba hakuna mtu. Mwenyezi Mungu wajua ni mtu wa shughuli nyingi. Kaanza kufanya shughuli zake nyingine. Baadaye kabisa jua limeshatoka, akaja yule binadamu wanne, yule wa mwisho, anakimbia kwa kuchelewa. Moja kwa moja babu akamuingiza haraka haraka. Akashangaa kwanza, hajui ende upande upi, manake hata malaika walikuwa wamejipa shughuli. Lakini hatimaye wakamuona, wakamsindikiza hadi alipokuwa bwana mkubwa. Alipoingia hata kusujudia kwenyewe akasahau, akawa anahema. Mungu akamwambia, we utakwenda katikati ya huko wenzako walikokwenda. Kutakuwa na utajiri mkubwa wa rasilimali, lakini utatawaliwa kifikra na hawa wenzako. Utakuwa mtwana kwa miaka mingi, utawategemea kwa kila hali na mali. Utakabiliwa na maradhi, umasikini na ujinga. Hapo akaanza kulalamika, oh, sasa mimi umenipa mambo mabaya, wale wenzangu umewapa mambo mazuri mazuri. Kwa busara zake Mwenyezi Mungu akamwambia, la, kuna mazuri mengi ambayo pia umeyapata, wewe nenda tu. Basi akaondoka analalamika, na ndiyo ngozi yake ikawa nyeusi kwa sababu aliondoka wakati jua limeshatoka nje, jua linawaka, akatua huko Afrika. Ndio maana tuko hivi na fitina zetu na uongo na uchawi na kila baya ambalo Mwenyezi Mungu alikosa kuwapa wale jamaa wengine watatu. Ya tafakari hayo.